Moshi ya abiria lililokuwa likielekea Kisumu kutoka Nairobi hii leo mwendo wa saa 12 asubuhi lilihusika kwenye ajali baada ya kuondoka kwenye njia yake. Hakuna yeyote aliyeumia kati ya abiria 250 waliokuwa wakielekea mjini Kisumu. Ni ajali iliyosababisha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega kwenye daraja la Mamboleo baada ya gari la moshi kuanguka. Kulingana na wakazi wanaoishi eneo hili, ajali hiyo ingeweza kuepukika iwapo serikali ingekuwa inakarabati reli hiyo mara kwa mara, huku akiongeza kuwa ujenzi wa daraja la Mamboleo huenda ukapelekea mchanga kujaa kwenye reli hiyo.
Unaona kenye imetendeka hii ni mambo ya kukosa kumaliza hii flyover cause walikuwa wanajenga hii na waliacha mchanga mingi hapa kwa hizi sideways hizi za hii barabara. So hizo unaona hizo mchanga zinatoka huko za huko zinakuja na za kule zinakuja. Alafu zinakutana hapa katikati. Sasa zina place za kwenda cause hapa kuna mlima. So zingine zina trend huko na zingine zinakuja huko, hazina njia. So ndio unaona alafu zinaziba njia na hiyo nini hiyo reli. So badala hii kitu ipite inapata kama mchanga imejaa. Unasikia? Alafu sasa kama imejaa haiwezi time ni wapi cause mchanga ni mingi.
We should look on how the maintenance of this train, the train here. We should look on how the people must maintain the railway. Because sometimes it may happen when there is people around, when there is the motorbikes around, and it is very risky.
Hata hivyo, OCPD wa eneo hilo Evans Gitembe amesema katika mahojiano kwa simu, ajali hiyo imesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku na kupelekea matope kuziba reli hiyo. Gitembe aidha amefutilia mbali madai kuwa serikali haijakuwa ikikarabati reli hiyo, akisisitiza kuwa ubora wa reli hiyo imeafikia kiwango kinachohitajika. Samedika, LookUpTV.
Mwana wa Sigoya hajaona.